Bana, inakuwaje wazee? Bana, nyinyi mnafahamu kuhusiana na masuala ya tohara? Tohara mfahamu? Nimesikia kwamba tohara unaweza ukafanya hata kama umeambukizwa VVU. Muhimu ni kwamba utaenda katika kituo cha afya, utapimwa na kama ukikutwa umeambukizwa VVU basi utafanyiwa ushauri nasaha, alafu baadaye utapatiwa huduma kama kawaida. Lakini pia mnafahamu kwamba tohara kwamba inaweza ikafanywa, yani haiwezi kupunguza nguvu za kiume. Kwa sababu kuna dhana ambayo inasema kwamba tohara ukifanya inaweza kupunguza nguvu za kiume au ikaongeza. Ukweli ni kwamba haiongezi wala haipunguzi nguvu za kiume. Isipokuwa ni muhimu kwa sababu inaweza kukukinga na magonjwa yale yanaweza kuambukizwa kwa kufanya mapenzi. Sawa eh? Magonjwa ya zinaa pamoja na virusi vya ukimwi. Kumekuwa na dhana ya kusema kwamba tohara huwa inatolewa na mtoa huduma wa kiume. Hiyo sio kweli. Tohara huwa inatolewa na wahudumu wote, wa kike na wa kiume, yani haiangalii jinsia. Kwa hiyo unaweza ukaenda katika kituo cha afya, mhudumu wa kike au wa kiume akakupatia huduma ya tohara. Sio kweli kwamba tohara inapunguza nguvu za kiume na kukuondolea uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Si kweli kwamba watu wenye umri mkubwa huchelewa kupona vidonda vya tohara. Kidonda huchukua siku 7 kuanza kupona. Kumbuka kwamba ukishafanya tohara unapaswa kuendelea kujikinga na maambukizi ya VVU. Shwari, inakuwaje sasa? Kwema kabisa. Karibuni.
Raza kwema.
Kwema kabisa. Haya, niambieni. Mnafika Bahari Beach? Buku tano tu brother. Buku tano.
Tupunguzie bwana.
Buku tano bwana, ndo tunaendaga hivyo bwana. Fanye buku tatu.
Haya, fresh.
Buku tatu fresh eh? Haya. La. Hamna tatizo, sio na wasiwasi.